Na swali moja.
Naam.
Swali langu ni kwamba sisi tunapenda kuwepo wilaya ya Ilemela, lakini kuwepo mkoa wa Mwanza.
Oh.
Lakini hawezi akatoka hivi hivi, au mnasemaje? Angalau atusalimie.
Sheikh Sururu anachomekea.
Swala la Nabii.
Allahumma salli ala Anataka hata angalau basi wasalimie kwa dakika tu inshallah.
Mkuu wa mkoa, karibu. Kuombea dua inshallah.
Hiyo
Na mkuu wa mkoa.
Na hiyo video sasa majazi yake ndio hapo.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nafikiri Sheikh Sururu tulishamalizana naye, lakini akaona basi kwa mahaba na mapenzi walau tu nisikike sauti yangu. Lakini nataka kusema cha kwanza kumshukuru imamu, lakini cha pili kumshukuru hatibu kwa hotuba yake ambayo bila shaka tumeielewa vizuri na tumefundishwa, na mimi nimepata elimu kubwa sana. Na bila shaka mwanamke akiwa na sifa ya ubahili na kutunza mali ndipo maendeleo yatapatikana. Kwa hiyo hiyo tumeielewa. Lakini jambo la tatu ni mshukuru sana Mheshimiwa Amiri Mkalipa kwa kuifafanua vizuri hotuba ya imamu ya hatib, lakini pia kujazilizia pale ambapo bila shaka sisi Waislamu tutapata fikra kubwa na kupata faida kubwa. Na yeye amesisitiza mambo mengi, sina haja ya kuyarudia, lakini kubwa amesisitiza kuhusiana na amani. Hakuna maendeleo kama hakuna amani. Lakini pia mwingine anasema nyinyi msiongelee amani, ongeleeni haki. Haki ni kitu ambacho kipo, lakini haki inaambatana na wajibu. Usije ukawa unadai haki alafu hutaki kutimiza wajibu. Kwa hiyo serikali itaendelea kutenda haki kwa watu, lakini tunawataka watu hao pia, wananchi hao kuzingatia wajibu wao ili tuweze kufika kule tunakokukusudia. Lakini jambo jingine kubwa alilosisitiza ni umuhimu wa kuwekeza katika elimu. Bila shaka leo watu wengi tumenufaika na ufafanuzi au salamu za mkuu wa wilaya kwa sababu ana elimu. Faida ya elimu, moja kati ya faida kubwa ya elimu ni kuwa na confidence unapozungumza mbele za watu. Na elimu hii unasema, unajua yule mtu akisimama mbele za watu, hata imamu au hatibu akisimama mbele ya mimbari, kwenye mimbari, unaweza ukaona kiwango cha hatibu huyo. Na mwingine anasema napenda kuswali msikiti ule kwa sababu ya hotuba, kwa sababu zinakuwa zimeandaliwa. Hata ukija hapa unajisikia raha kwamba leo nimekuja na nimepata hotuba ambayo imeniachia athari katika nafsi yangu. Lakini jambo kubwa zaidi, tunaelekezwa kwenye umoja, upendo na mshikamano. Tushikamane kwa sababu panapokuwa na mshikamano ndipo pia panapokuwa na faida na hata maendeleo. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa, Amiri nilikuwa nafikiri atafanya tule mukadima, lakini naona ameamua kumaliza na hotuba yote. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa kuwapeni shukurani za dhati wale Waislamu ambao mmekaa mkasikiliza maagizo, maelekezo ya serikali, lakini pia tukasikiliza masuala mbalimbali. Sisi Waislamu tunapungukiwa sana na subira. Hapa ukishaambiwa salamu alaikum wa rahmatullah, tukishatoa salamu watu wote tumeshanyanyuka, tunakuwa bize, tunaenda kwenye shughuli zetu za maisha. Lakini at the end of the day hakuna maisha tunayoyapata, mwisho wake tunapata hasara. Lakini pia tunapokuwa kwenye mipira huko Simba na Yanga, wengine wanaamua kabisa hata swala za faradhi hawataki kuswali kwa sababu wanawahi nini? Mpira. Lakini tunakuwa ndani ya siku ya Ijumaa, Baada tu ya salamu watu wanataka kukimbia. Kwa hiyo maisha si mchaka mchaka, isipokuwa wewe ukijiamua kujipangia hivyo itaenda hivyo. Kuna watu wengine niliwahi kufika kule Moshi, anasema nikishafunga duka langu saa 2, hata ungekuwa na milioni 10 huwezi kunileta nikafungua duka tena. Kwa nini? Kwa sababu anajiwekea utaratibu wake kwamba fedha hata kama nitaitafuta lakini ina mwisho wake. Kwa hiyo nahitaji mapumziko, na siku ya mapumziko sihitaji kufanya biashara. Kwa hiyo subira ni kitu muhimu sana katika maisha yetu, na mimi ninawashukuru sana viongozi wa msikiti huu. Tumekuwa tunashirikiana kwa mambo mengi. Sheikh Sururu hapa, hata kunapotokea muumini hapa hata tu ushauri, anasema mkuu, naomba tukuone, tunakuletea huyu kijana, tunaomba umpe ushauri. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesisitiza hizi fursa hazitokei mara kwa mara. Tusipozitumia fursa, wanaojua kuzitumia watafanya nini? Watazitumia. Mwisho wa siku itabaki kulaumiana tu, sisi hatusaidiani, hatusaidiani. Utasaidiwa vipi wakati hatujui tatizo lako, hatujui tukushauri nini, hauna mawasiliano? Kwa hiyo tutumie pia uwepo wa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Amiri Mohamed Mkalipa katika wilaya hii ya Ilemela kusukuma mbele maendeleo, lakini pia kusukuma mbele jitihada za kuimarisha dini yetu katika wilaya ya Ilemela. Kwa hiyo baada ya maelezo yangu hayo, Sheikh Sururu, Imam na Hatib na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na waumini wote, mimi ninawashukuruni sana. Endeleeni kuiunga mkono serikali, na nyie mnajua hatuna haja ya kutoiunga mkono serikali hii, na sina haja ya kufafanua. Ni serikali yetu, iungeni mkono. Ikitutoka na wengine na wenyewe watatafuta serikali yao, lakini ni chama gani utajua mwenyewe. Chama unachokipenda ndicho nenda kakiunge mkono. Sisi hatuambii kwamba lazima uende huku, hapana. We mwenyewe, Amiri amesema akili ya kuambiwa changanya na yako. Kwa hiyo si mmenielewa? Na nyinyi mmesoma nyinyi Kilwa pia, kwa hiyo mtakuwa mmenielewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani sana.